Tukafika hapa leo, tumefika, tunasema kwanza Mungu ashukuriwe.
Amina.
Na mbele ya kuanza tuanze na maombi. Baba yetu unayekuwa juu ya yote, Yesu, wewe ndio Mungu wetu na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tunakusifu, tunakuinua kwa sababu wewe ndiye Mungu wa kweli. Tazama, tunasimama hapa kwa jina lako, pamoja nasi kuanza na kumaliza, ni katika uwezo wa jina la Yesu Kristo, amina.
Amina.
Jana wakati tulikuwa hapa kulikuwa machangamoto. Ninakumbuka kuko mtu mwingine aliniambia aseme mkifika hapa leo, mwingine aliniambia aseme atanikata mposeze. Sasa nimekuya banikate mposeze, nimekuya. Amina, amina.
Amina.
Lakini siye kazi yetu haiko kugombana, hatugombanake na mtu, lakini siye tunagombanaka kwa maneno.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Siye tunagombana kwa nini?
Kwa maneno.
Kwa maneno. Neno ya Mungu ndio bunduki yetu.
Ndiyo.
Si hatuwezi kamata posezi sasa tunakukata, hapana. Nisi mwingine alisema sasa mtafika hapa kesho tutakavakatakata mposezi, alafu sie tumekuya bo, kama na wewe ile jo kazi yako ke bienvenue. Sino sie tulimwambia jana kwamba tuko kundi ya Yesu. Mwai mwingine yetu ya Butembo tunakia tangaza kweli ya Yesu hapa, na tulimwambia hivi kwamba mwai Butembo yote na Mkongo yote na dunia yote, makanisa zote zenye ziko mwapa hapa kwenu hapa, kama ni hapa tuko Mungoto Rokwe Simba, Makangala Donge Ngese wapi huku huku kama Kakuba, tuliwaambia makanisa zote za hapa ni za shetani.
Rokwe Simba. Ndiyo. Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Tuliwaambia makanisa zote za hapa ni za nani?
Ni za shetani.
Ni za shetani.
Ndiyo.
Bo, niliona watu bana crier, les gens ont crié au scandale. Watu wakakasirika, hey, hey, hey. Wengine walikuwa na wanaja nipiga pale. Mimi nashangaza. Sasa sie tunaitaka mtu, tunakiweka na vitabu vitakatifu njoo hivi. Mie peke peke ninasema ni za nani?
Ni za shetani.
Za shetani. Alafu na wewe kama unakuta kanisa yenu haiko ya shetani, unafika hapa unafanya nini? Unakuya onesha kweli yako mu Biblia hapa.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Hauna rezo kubakia kule useme hey, ile ni nabii ya uongo. Wewe pia onesha unabii wa uongo wetu hapa.
Ndiyo.
Amina, amina, amina.
Amina.
Ndio maana tuliwaita tukasema kila mtu akuyaonesha kama aliaminiaka namna gani. Pourquoi? Pourquoi tulisema vile? Tunapenda tuanje kila mtu atusikie bien. Parce que depuis longtemps tumedanganyiwa. Tumedanganyiwa zaidi sana wazungu.
Tie kadogo.
Tunadanganyiwa zaidi sana wazungu. Wazungu sasa wametuletea Biblia.
Usiongeze sana juu sikatike.
Wazungu sasa wametuletea Biblia, wamekuya tudanganya wazungu.
Umetia ya mingi tena imesha katika.
Wamekuya tudanganya,
Ungeacha gisi ilikuwa.
Wametuletea Biblia lakini hawatuambie kweli yenye iko mu Biblia. Amina, amina.
Amina.
Wametuletea Biblia lakini hawatuambie kama kweli ya Biblia ni nini.
Tie kama kadogo.
Wametuletea Biblia pasipo kutuonesha kama kweli ya Biblia ni nini.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza, ngoja niko na nani tu pole pole. Wache kwanza. Uifunge kule hivi.
Nishafunga.
Okay, merci.
Wametuletea Biblia pasipo kutuambia kweli ya nini inayokuwa katika nini Biblia.
Ya Biblia. Ndiyo.
Pourquoi? Parce que tunaenda shangala, tunaenda kuta visomo vinakuwa vya mingi hapa mkwetu. Hivi visomo vyote wanasema Yesu, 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 na wote sasa wanasema Yesu. Tena baba mumakanisa zao wanapingana. Wengine wanasema usikule nyama ya nguruwe, wengine wanasema kukula nyama ya nguruwe haiko dhambi, wengine wanakuwa nasoma dimashi, wengine wanakuwa nasoma samedi, wanasema si hatuwezi soma samedi, na wengine wanasema si hatuwezi soma dimashi.
Dimanche. Ndiyo.
Wengine watumishi baba hawakuwake na wabibi, na wengine watumishi baba wanakuwaka na wabibi.
Sasa tunajiuliza, pourquoi division? Pourquoi division? Pourquoi division ya makanisa?
Punguze kidogo frère, mwenye atasikia anasikia.
Pourquoi madivision ya makanisa? Wengine wanasema mtumishi anawezi kuwa na mwanamke, wengine wanasema mtumishi hawezi kuwa na mwanamke. Mimi wote viko naishi, viko naimba Yesu, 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 Yesu. Sie tunajiuliza, wakati tunasoma Biblia, sie tunaenda kuta kweli,
Acha vile, acha vile.
paske tunaenda kuta kanisa ya kwanza ya mitume walikuwa na wiko na imani moya, walikuwa na wiko na mafundisho moya, walikuwa na wiko na walikuwa na wanafuata mafundisho moya. Tukakuta mafundisho ya Petro ndio ilikuwa mafundisho ya Andrea.
Ndio.
Tukakuta mafundisho ya Andrea ndio ilikuwa mafundisho ya nani?
Ndio ilikuwa ya Petro.
Ya Petro. Lakini leo tukakuta mafundisho ya Katolika haiko ndio mafundisho ya Témoin de Jehova. Wa Témoin de Jehova wanasema Mungu ni utatu, wanasema Mungu ni mmoja, na wengine huku wanasema Mungu ni utatu, kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Wengine na wanasema kukula nyama ya nguruwe haiko dhambi, na wengine wanasema ukule vyote, kula vyote, kula vyote. Wengine wanasema kwamba wakati mtu anabatiziwa anawezi batiziwa mkopo, na wengine wanasema hapana, kumbe tunachimbula chishimu mchisomo. Wengine wanavala misalaba, wengine hawavale misalaba. Amina, amina.
Amina.
Sio tunaenda kuta division katikati ya watu, paske tunaenda kuta kisomo kenye Yesu aliachaka kilikuwa kisomo kimoya,
Ndio. Ndio.
na kile kisomo walikuwa na mafundisho moya.
Moya. Ndio.
Watumishi hawakupingana hapo kwa hapo. Leo hauwezi kuta padri anaenda hubiri Musebeka, hautakuta wadive wanasema padri tunakuevite leo siku ya Sabato utakia hubiri ya vile hautavikuta. Mais juu ya nini? Pourtant wote wanasema ni Wakristo. Ndio tunaenda kuta kwamba wote wale wote ni wanani?
Ni Ndio.
Ni washetani.
Ndio.
Tunaenda kuta wale wote ni wanani?
Ni Ndio.
Washetani. Wanasema tu Yesu Yesu kwa bure, me wote ni wamwizi, hawakutumiwa na nani?
Na Yesu Kristo.
Hawakutumiwa na Yesu.
Ndio.
Ndio maana sio tunakia simama hapa, tunakia waonesha kweli, tunakia pingana na ile makanisa yote ya shetani, paske tuliwaambia jana hapa mwa Europe yenu mwa hizi kanisa zote za kuwazunguruka hapa, haiko makanisa za Yesu.
Ndio.
Makanisa zote zenye ziko hapa ni za shetani.
Ndio. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Yaani kama ni kanisa yako ni ya nani?
Ni ya Ni ya shetani.
Ni ya shetani. Ndio maana jana tuliwaambia muende ita wapastere wenu, wapadri wenu watukute hapa, kama kweli kweli ni ba Yesu. Hawezi kuya juu wanajua gisi madhabahu yao tunaiharibisha leo, hawata resiste kwenye moto.
Habata resiste. Ndio. Habata resiste. Ndio. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Mwenyewe anakuta niko nabii wa uongo, tuko naita kila mtu akuye hapa, kila mtu akuye hapa kuyaonesha mabongo yetu.
Ndio.
Na sisi tunasema hauna rezo kusema unasema wale ni washetani, wale ni nabii wa uongo, tena unabakia kule, ipo unabakia kule juu ya nini?
Kisha unabakilia kule. Jua nini? Unaacha utaresiste.
Sie tunakuya na Biblia, njoo hizi Biblia tuko nazo hapa.
Ziko hapo.
Merci ukale ka volume frère. Tunakuya na Biblia njoo hii. Sie tunasemaka makweli zetu zote ni Biblia.
Ndio. Ndio.
Yaani vyote venye tuko nasema hapa vyote viko mu Biblia. Vyote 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 vyote. Njoo hata ushirike. Wewe uko baba mama moya hivi walitani piga pale. Wewe uko pumbafu, wewe uko nini? Niseme hata mnasema mnanipiga. Mimi nashimamia tu kwa ile yenye iko munini? Mu Biblia.
Ndio.
Na nyinyi kama mnaona mie ninadanganya, mkiaonesha mabongo yetu.
Ndio.
Tunaita kila mtu mwenye iko na ulizo ya Biblia. Kama uko na ulizo, kuya kamata Biblia unasema verse inasema hivi na hivi na hivi na hivi. Amina, amina.
Amina.
Ndio maana tunapokea kila mtu, ukuwe mizilima, ukuwe protestant, ukuwe sijue Katolika, Ukuwe hata nani, kama uko na ulizo ya Biblia tunakukaribisha ukuye uulize ulizo.
Ndio.
Tulimwambia kanisa zote zenye ziko hapa ni za shetani. Kanisa zenye zinawazunguruka hapa zote, hakuna hata moya ya Yesu, hakuna, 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 hakuna.
Ni za shetani, ni za shetani. Ndio, ni za shetani.
Ni za shetani, ni za shetani, hakuna intervention.
Ndio, ndio. Hakuna.
Yaani mawakati zenu muko nazipoteza bure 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 bure.
Bure. Ndio, bure. Bure.
Hata unatoa sadaka yote unapoteza nini? Bure. Amina, amina.
Amina.
Ndio sie tuko na kuya baletea kweli, yaani tunakuita ukuye uliza nini? Ulizo.
Ndio,
Mtu asikudanganye. Tumewambia mapastere wote wenye wanazunguruka mwa hii makanisa yote yenye iko hapa, wote haiko watumishi wa Yesu, wote ni wanani? Ni mashetani.
ni wa shetani. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Alafu kama wao unasema tunadanganya, kuya basi tuongee maneno ya Mungu juu hii. Jana tuliwaambia kila kanisa nyiko mabajia ni ya shetani. Kanisa yote nyiko mabakadete ni ya nani? Ni ya shetani. Kanisa yote nyiko mabaskuti ni ya nani? Ni ya shetani. Kama unapenda ujue ni ya shetani ya yeye, Biblia njoo hii kuya sie tukuoneshe kweli.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Njoo ile mes frères, tunapenda tuwapatie kosee, mkuwe na jua njoo kweli. Kweli inalumaka kwa roho za watu, si njoo ile.
Ndio.
Si hatuogope hapa mtu hata mmoja.
Hapana,
Lakini nyie wote tunawaheshimia. Juu tunajua mko viumbe vya Mungu, hata uko mlevi tunakuheshimia. Hata uko mbaraga tunakuheshimia. Kila mtu hii siku hapa tunafanya nini?
tunamheshimia.
Tunamuheshimia.
Ndio.
Ndio maana nyie wote hapa tuanje tunawapatia hii kosei. Wakaka wenyewe wenye mko kule huko natusikia, tunawapatia hii kosei. Kosei njoo hii. Musikuwe naogopa kusema kweli. Kata tena. Musikuwe naogopa kusema kweli muvisomo. Wakisha kama nakatala nakatala. Amen. Amen. Musikuwe naogopa kusema kweli muvisomo vyenu. Leo saa mtu anataka sema kweli, wanasema utakufuru maneno ya Mungu, watu hawadisikitake. Ile ni bongo. Musikuwe nauliza. Kwa mfano wanasema leo tutabariki mariaji ya mwanaume na mwanaume. Wewe uliza padri, vile vinaandikiwa wapi? Wanasema leo tutakuwa na mariaji ya kubariki mwanamke na mwanamke. Mewe papa hautauliza juu unaogopa padiri.
Use amen.
Unasema amina. Wewe yote amina. Mesi hatuko vile, hapana, hawezi tudanganya na tuko naona.
Ndio.
Ndio maana sie tunasomaka nini? Biblia.
Amina.
Mpastere hawezi leta kitu kenye chiko mu Biblia tunaitika. Amina, amina.
Amina.
Hatuwezi itika hata kidogo.
Dogo.
Amina, amina.
Amina.
Ndio maana sasa bakaka mkuwe nasema kweli. Kulikuwa frere moya hivi hata kama hakukuwa Mkristo, walikuwa namuita nani? Aseme njoo Idengo. Unaona Idengo?
Ndio. Ndio.
Aseme njoo Idengo. Idengo ule nilimfelicite sana. Paske amekufa iko nasema kweli. Mimi nisikiaka wakati alifikaka hapa Butembo kipresida, watu wanasema hey, fungula Idengo, fungula Idengo. Wengine wapasteri wakasema nye watu wa Butembo mko basenzi. Vraiment mnasema wafungulie njoo Idengo. Imagine, c'est un frère mwenye biesiri hata kama hakukuwa Mkristo me iko na valeur kushinda tena wapasteri wa mwi Butembo. Sile ni kweli.
Ndio.
Yeye alikufa iko nafanya kazi yake. Anasema nini? Kweli. Ndio maana sie bafrere na sie tunasemaka kweli. Msikuwe na tuchukia, tunasemaka kweli yote ya Biblia. Makanisa zote zenye haiko za Yesu tunapiganaka nazo.
Ndio.
Njoo usinichukie, hapana. Paske vyote vyenye ninasema vinakuwa na viko na nini? Viko mu Biblia.
Ndio.
Kama unaona ninadanganya, sasa ninakuita ufanye nini?
Ulisi.
Ukuye uliza.
Amina.
Mnasikia bafrere?
Ndio.
Ndio maana nataka wapatia kosee, musikuwe na nyamazia makosa. Ome wanakuua na umesema kweli.
Ndio.
Ome wanakupatia sumu na umesema kweli.
Amina.
Hata wanakuambia nini, wewe sema kweli. Pable.
Itatudecevoir.
Uzime kwanza. Amina, amina.
Amina.
Piga repo. Repo tupose. Uko mlozi wa wapi kweli? Eh? Hapa mabafule zetu na zimelungula. Tunaita balozi wote ba Mwairopwe, balozi wote wenye wamesema baseme, wanakia onesha bulozi wao hapa, tunabangojea. Amina, amina.
Amina.
Paske unashindwa kukazi ya kwenda pigana na maadui kule kupita. Sasa wewe unapiga unakia onesha bulozi wa kubafle, wewe unaanza utaweza. Amina, amina.
Amina.
Nyie balozi wote wenye muko hapa, tunawatangazia hivi kwamba kama hautubu leo, tunakwambia kuanzia kesho utakufa. Amina, amina.
Amina.
Kuanzia kesho utakufa. Amina, amina.
Amina.
Paske ile ni kweli na ni amina. Biblia inasema usiruhusu mlozi kuishi pamoja na wewe. Selema, tunasema hii jambo msikie.
Ndio.
Kila kanisa yoyote, kila kanisa yoyote na kila mtu yoyote mwenye iko mkanisa yenye wanawakishaka mabuji ni ya shetani, na wewe uko wa shetani.
Ndio.
Kila kanisa yenye iko mapadri, mapadri wote Biblia inabaita maharamu, Biblia inabaita maimbwa, Biblia inabaita vikere, Biblia inabaita vikororo. Kanisa yote nyiko mabajia ni ya shetani.
Amina.
Kanisa yote nyiko mabaskuti ni ya shetani.
Amina.
Baskuti ni bamwizi ba makuku. Amina, amina. Ndio maana leo tunakia waambia kweli ya Yesu na tunapita. Kila kanisa yoyote nyie wenye muko kule, tunapenda tuwaambie kweli na tunapita. Kila kanisa yoyote
Ndio.
ya kubatiza watoto wadogo wadogo ni ya shetani.
Ndio. Amina.
Amina, amina.
Amina.
Kila kanisa yoyote ya kubatiza watoto wadogo wadogo ni ya shetani.
Ndio. Amina.
Wakikubatiza huko mtoto wamekutia mubulozi, ile ni kweli na ni amina.
Amina. Amina.
Kila duka yote nyiko mwa hii ropwe unatia foto ya Yesu munyumba yako na ya Maria, wewe na mlozi hakuna tofauti.
Ya Maria.
Kila mtu akubeba chapele, wewe na mlozi hakuna tofauti. Kila wakuvala bage, unavala bage ya Maria kumdole yako, wewe na haramu hakuna tofauti. Kila mtu akuvala bage mkushingo yake, unavala bage kumdole yako ya Maria, wewe uko chikere, wewe uko chikurukuru, wewe uko korbo. Mapadiri bote ba hapa tumesema bote ni bashetani.
Amina.
Wapadiri wenye wanatuzuruguruka wote hapa ni banani? Bashetani. Makanisa zote za hapa ni za nani? Za shetani. Amina, amina.
Amina.
Mwenyewe anasema tunadanganya, kuya tuulize Biblia.
Sema yote baba.
Amina, amina.
Amina.
Kila mtu yoyote aliyebatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, tunasema mwenye alikubatizaka ni chombo cha shetani, hakutumiwaka na Yesu.
Ndio. Eh. Amina. Amina. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Kila mtu yoyote mwenye iko mkanisa yenye wanachimbulaka chishimu.
Ndio. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Kila mtu yoyote mwenye iko mkanisa hapa wakubatize, wanachimbula mule chishimu mule ndio wanabatizia watu.
Ndio.
Ile kanisa nayo ni ya nani?
Ni ya shetani.
Ni ya shetani.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Kama ni kanisa yako ni ya nani?
Ni ya shetani.
Kama ni kanisa yako ni ya shetani.
Ndio.
Angalia kanisa ubwale, wanachimbula chishimu. Wakati wanachimbula chishimu mule ndio wanamwanga maji, wengine wanakia kubatiza mule, wengine wanakoyola mule, wengine wanakoyola mule, wanakoyola mwa ile mai.
Joko banabatizia.
Tunasema wale watu, ile kanisa ni ya nani?
Ni ya shetani.
Kama ni kanisa yako ni ya shetani.
Amina.
Kila Mungu wa mtu akubeba msalaba kukifua yake, wewe na mlozi hakuna nini?
Tofauti.
Wewe mwenye unabeba chapele kushingo yako, wewe na mlozi huo hakuna nini?
Tofauti.
Kila mwenye anabeba chapele, tunakwambia kweli, wewe uko mwabudu sanamu, wewe uko kama mlozi, wewe uko chikurukuru, wewe uko kanari, wewe uko krokodili, hauko Mkristo, uko mpagani.
Ndio. Amina. Ndio. Ndio. Wewe uko haramu.
Amina, amina.
Amina.
Inaomba tunakwambia kweli na tunapita.
Ndio.
Kanisa zote za hapa zote ni za shetani.
Ndio. Amina.
Kanisa zenye zinatuzunguruka hapa Zote ni za shetani.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Kila kanisa yoyote yenye iko baba masere ni ya shetani.
Ndiyo.
Kila kanisa yoyote ya kusoma siku ya Sabato ni ya shetani. Kila mtu yoyote wa kusema amri 10 ndio inaokoa watu ni wa shetani.
Amina.
Kanisa yenye iko babajia ni ya shetani. Kanisa yenye iko babakadete ni ya shetani.
Ni ya shetani.
Kanisa yenye iko babaskuti ni ya shetani.
Ni ya shetani.
Kanisa yenye iko babamasere ni ya nani?
Ni ya shetani.
Ni ya shetani.
Ndiyo.
Kama ni kanisa yako ni ya nani?
Ni ya shetani.
Amina, amina.
Amina.
Mwenye atakuwa na ulizo karibu, sie tunakupokea. Ninaalika frere yangu mwingine, njoo huyu akuye anime abaoneshe gisi muko katika perdition. Endelea frere, vas-y.
Amina, amina.
Oui,
Hakika vyote venye papa anasema ni kweli.
ndio,
Anasema kila kanisa yote nyiko hapa mu Rond-Point Simba ni ya shetani, kwa sababu abafate maneno nyiko ndani ya Biblia.
ndio, ndio,
Kila kanisa anasema seme kila kanisa nyiko mo bapape ni ya shetani.
ndio,
Kila kanisa nyiko mo bapadiri ni ya shetani.
ndio,
Kila kanisa yenye nabatizaka watoto wadogo wadogo ni ya shetani, kwa sababu tukisoma Biblia, Biblia inasema ya kwamba atakayeamini na kubatizwa ataokolewa.
ndio, ndio,
Lakini wewe padiri, paske uko mtu wa shetani, unaenda oro na maneno ya Biblia na maneno ya Mungu.
oui,
Kila kanisa yenye nabatizaka watoto wadogo wadogo ni ya shetani.
ni ya shetani kweli kweli.
Mengine jambo njoo musikie, anatoka kusema ya kwamba kila kanisa ambayo inabatiza watu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, anasema ya kwamba waziwazi ile kanisa ni ya shetani.
Oui, ndio, kwa jina la Baba, ndio, trois, ndio, ni ya shetani kweli kweli.
Paske tukisoma Biblia tunakuta ya kwamba wote walikuwa aminia Yesu ndani ya Biblia walikuwa wanabatiziwa kwa jina la Yesu Kristo.
Oui, ndio, kwa jina la Yesu Kristo, ndio,
Lakini wewe padiri, paske uko mtu wa shetani, unabatiza watu kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
ndio,
Wa mitume wanasema ya kwamba mbatize watu kwa jina la Yesu, kwa sababu wewe uko mpinga Kristo, wewe padiri unabatiza watu kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
ndio, ndio, oui,
Tunasema waziwazi, na mie njoo ninasema ile kanisa ni ya shetani, ni ya shetani kabisa.
oui, amina, amina, Maria, oui,
Na ingine jambo njoo hii, kila kanisa ama kila sinagogi yote ambayo iko hapa ku Rond-Point Simba ambayo inaomba Maria wa Katolika, ile kanisa nao ni ya shetani, ni ya shetani kabisa.
oui, oui, ndio, ni ya shetani, ndio,
Tunakuya sema hapa maneno wazi, hatutawaogopa.
ndio. Rudilia frere, oui, oui, rudilia,
Ninarudilia tena, kila kanisa nyiko hapa mu Rond-Point Simba enye naomba Maria wa Katolika, ile kanisa ni ya shetani, kwa sababu Yesu ye mwenyewe anasema munapoomba muombe Baba yenu aliye mbinguni, kwa sababu we padiri uko mtumishi wa shetani, unautorize watu waombe Maria wa Katolika.
ndio, ni ya shetani kweli. Ndio, ndio, chapelet, ndio, ndio,
Ninasema kwamba uko mulaaniwa padiri, uko mulaaniwa kabisa.
ndio, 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 ndio,
Kama uko kule uko unanifuata, uko mtumishi wa shetani.
ndio, ndio, mashapelet, ndio, ndio,
Mengine jambo njoo musikie, kila kanisa mtumishi alitoka kusema hivi, aseme kila kanisa enye nautorize watu wavale machapelets, wanasema ile chapelet ndio protection yako.
oui,
Nasema waziwazi, ile kanisa ni ya shetani, ni ya shetani kabisa.
oui, ndio, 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 ndio,
Kwa hiyo ile nyenye nipenda niwaambie, tunakaribisha mtumishi wa Mungu aseme mambo.
amina, amina. Tuko naendelea kuambia, maana hapana kunyamaza kimya.
Ndio, ndio,
Kila mtu akubeba chapelet kule ni wanani?
ni wa shetani, ndio,
Ni wa shetani. Kila mwenye anaombeaka mulibuku huko wa nani?
ndio, ni wa shetani,
Wa shetani. Kila mwenye alibatiziwa muchishimu banakutia muchishimu huko wa nani?
wa shetani,
Kila mtu mwenye anabeba msalaba mkifua yake ni nani?
ni wa shetani,
Kila mtu akubeba chapelet, wewe huko mlozi.
ndio,
Wewe mwenye unatia foto ya Maria muduka yako, wewe na mlozi hakuna tofauti.
tofauti.
Amina, amina.
Amina,
Maria wa Katolika ni pepo mkubwa, tunamkanyakia kwa jina la Yesu Kristo.
amina la Yesu Kristo, ndio.
Kanisa yote yoyote yenye iko mpapa wa Roma ni ya shetani.
Amina, amina,
Amina, amina. Sokulu Njoula amefurahi. Sokulu Njoula amefurahi.
amina, amina,
Amina, amina. Sokulu amefurahi Njoule. Hey, Sokulu amefurahi. Sokulu tunafurahi amefurahi. Amina, amina.
amina, ndio,
Kanisa yoyote yenye nasimamiwa iko mapape, yenye iko ba évêque, iko ba monseigneur, ba cardinal, ba révérend, Ni ya nani?
ndio, ndio, amina, eh, Ni ya shetani.
Ni ya shetani kweli kweli.
Amina.
Kanisa yoyote yenye inasimamiwa na mwanamke ni ya shetani.
Ndiyo. Amina.
Kanisa yoyote ya kuruhusu mwanamke afundishe ni ya shetani.
Ndiyo. Amina.
Amina, amina.
Amina.
Hakuna kwenye Yesu aliachaka mwanamke asimamie kisomo.
Hakuna.
Makanisa zote za hapa za kusimamiwa na mwanamke ni za nani?
Ndiyo. Ni za shetani.
Ni za shetani.
Ndiyo.
Tunazikanyagia kwa jina la nani?
La Yesu Kristo.
Tunakanyagia kwa jina la nani?
Amina.
Amina, amina, amina.
Amina.
Kila mtu yoyote wa kusema sheria ya sheria ndio inaokoaka ni wa shetani.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Ndio maana tunabambia kweli, tunarudilia kila watu wote wenye biko hapa unaombaka baasetre.
Ndiyo. Ndiyo.
Amina.
Amina.
Wewe kuomba baasetre, tunakwambia unapoteza muda yako.
Ndiyo. Ndiyo.
Wengine wanaomba Chitasamba, wengine wanaomba Nyamirembe, wengine Nyamisa, wengine wanaomba Katunanzira.
Wengine Nyamwisa.
Tunakwambia huko wanani?
Wa shetani.
Wa shetani. Amina, amina.
Amina.
Huko wanani?
Wa shetani. Moto siri moto.
Moto siri moto.
Amina.
Kila wanaume wote wenye biko hapa wanajiacha kwa manyele za mingi, wengine wanajiacha kwa manyele za mingi.
Ndiyo. Ndiyo.
Tunawambia muko wavuta bangi.
Amina.
Amina, amina.
Amina. Moto moto.
Kila wanaume wote wenye biko hapa hawakatake hii manywele, hawakatake hii, hawakatake hii.
Ndiyo.
Tunakwambia huko mvuta nani?
Bangi.
Huko mvuta bangi.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Kama unakasirika kuya hapa.
Kuya. Bienvenue kuya.
Amina, amina.
Tunakualika kuya.
Hey! Haleluya. Haleluya. Yenye iko mabajia, yenye iko mabakadete, yenye iko mabaskuti, yote ni ya shetani. Amina, amina. Kama ni kanisa yako, waskuti ni bamwizi wa makuku, bajia ni bambaraga, wote iko wa mkanisa ya Yesu. Amina, amina. Ndio maana tunawaita nyie wote, kila mwenye iko na ulizo atukute hapa, tuko hapa, hakuna kutoka, hakuna kutoka, tuko hapa, tuko hapa. Amina, amina.
Amina.
Kila mtu yeyote mwenye iko mwa hii ropwe, mwenye anasema tunadanganya, tunasema huko mlaaniwa, ukionesha bongo yetu, kama ukionesha bongo yetu tunakwambia huko haramu, huko chikororo, huko chikere.
Ndiyo. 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 Kabisa. Amina.
Lakini tunawaambia kweli, sie yote yenye tuko nasema hapa yote ni kweli. Amina, amina.
Amina.
Kila mtu yoyote aliyebatiziwa mkopo, mwenye alikubatiza ni mlozi.
Ndiyo. Ndiyo.
Kila mtu yoyote wa kubeba chapele mshingo yake, wewe na mlozi hakuna tofauti.
Ndiyo. Hakuna kabisa.
Wewe kila kanisa yoyote yenye iko hapa yenye inasema Yesu haiko Mungu ni ya shetani.
Ndiyo. Ni ya shetani kabisa. Ndiyo.
Una decevoir ile prayer. Kila kanisa yoyote, kila kanisa yoyote, kila mtu akusema ninadanganya ni mlozi.
Ndiyo. Ndiyo. Ni mulozi kabisa, ni mulozi.
Amina, amina.
Amina.
Kila mtu yoyote wa kusema ninadanganya, tunasema ni mlozi.
Ndiyo. Ndiyo.
Kama ukiuliza tunakuita huko sispe, huko lashe, unaogopa.
Uko mulaaniwa.
Ndio ile kweli.
Ndiyo.
Haleluya.
Amina.
Punguza volume kadogo. Tuko naendelea, hata kama bafle inakata, tuko naendelea tu mukapela. Tunazoea, tunazoea. Yesu alikuwa kana bafle. Kila kanisa yote tumesema iko mabajia, yote ni ya nani? Ya shetani. Kanisa yenye mtaonaka mwa hii ropo yenu iko mabajia, vaskuti, vakadete, ile kanisa ni ya shetani. Kanisa yenye iko hapa mwa hii ropwe yenye wanasemaka siku ya kuabudu ni samedi tu, ile kanisa ni ya shetani.
Ndiyo. Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Kila kanisa yoyote ya kusema mtu ataokolewa juu ya kuheshimia sheria, ile kanisa ni ya nani?
Ni ya shetani.
Ni ya shetani. Ndio maana zile makanisa zote tunazichoma kwa jina la nani?
Ni ya shetani. La Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Hata Unaheshimia siku ya Sabato na hauya batizwa kwa jina la Yesu, wewe na mlozi hata anakushinda na Valeri, si ndio ile?
Ndio. Ndio, ndio. Anakushinda na vale.
Amina, amina.
Amina.
Kila mwenye iko nasikia venye niko nasema, na unasema tunadanganya, ulio ukionyesha mabombo yetu, tunakwambia huko lashe, unaogopa njoo.
Ndio.
Unaogopa nani hapa? Tuko naita kila mtu akuye. Kama uko na ulizo pia uliza, tunaita kila mtu. Amina, amina.
Amina.
Kanisa yote niko Papa wa Roma ni ya nani? Ya shetani.
Ya shetani,
Kila kanisa ya kuomba Malkia wa mbingu ni ya nani? Ni ya shetani.
ya shetani,
Kila kanisa yenye wanaomba Maria wa Katolika ni nani? Ni ya shetani.
ya shetani,
Kila kanisa yenye mo eveke ni ya nani?
ya shetani, ya shetani, ya shetani, ya shetani.
Archevêque ni ya nani? Kardinale ni ya nani? Monsenyere ni ya nani? Papa wa Roma ni
Oh,
kama ni kanisa yako ni ya nani?
ya shetani.
Amina, amina.
Amina.
Basika bote wamenipatia tangazo, waseme niwaambie basika bote wenye iko mwa hii ropwe. Kila mudada mwenye iko mwa hii ropwe anapakalaka choko ni mumbaraga. Angalia mwenye iko pembeni yako, mwambie kumbe na uko mbaraga. Ninarudilia bila kuogopa.
Ndio,
Omwata anavala pandalo. Pandalo haiko mbaraga, ule ni nguo. Unasikia? Mimi nasema narudilia.
ndio.
Kila musika yote mwenye iko mwa hii ropwe anapakalaka choko ni mumbaraga.
Amina.
Ninataka ambia wale wanangu, ulishakaangarisha sura yako, tukiangalia magoti yako ina china sa kichwa ya nguruwe.
Ona.
Amina, amina. Kila kanisa yoyote ya kusema kwamba Yesu haiko Mungu ni ya shetani.
Amina,
Kila kanisa ya kusema kuko Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, vile mlivipataka wapi mbiblia? Ndio maana nyewe wote tunawaita hapa, mkuye tuulize Biblia pamoja.
amina.
Tutatoka hapa ku 19 wenye walisema watakia tukata mposeze, sie hapa tulishafika, sie hapa, sie hapa, sie hapa.
Mkuye, mkuye.
Kila wajene wenye biko mwa hii ropwe walishaka jiacha kwa manyele, wanasema wanakumalisha manyele za nyuma, wanaacha manyele za huku, wanaacha na za huku. Wale watu ni wavuta bangi, tunawaita nao hapa.
Ndio.
Kila mtu wa kuomba na malaika, unaomba Kitasamba Nyamirembe Katunazira, unaomba Gabrieli Mikaeli, tunakwambia uko chombo cha nani?
Wa shetani.
Cha shetani. Kila mtu aliyebatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, mwenyewe kubatiza ni chombo cha shetani na ni mtumishi wa shetani. Na kanisa yoyote yenye iko hapa ya kubatiza watu vile ni ya nani?
Ndio. Ni ya shetani,
Ni ya shetani. Kama ni yako deja, tunaanza kutayarisha ni ya nani?
ni ya shetani.
Sasa tunaita kila mtu yoyote mwenye iko na ulizo. Kama utakuwa na ulizo, sie tunakukaribisha. Kama hakuna ulizo, manake mumeitika jinsi tunasema kweli, na sie tutaomba kumwisho, tunarudia kunyumba. Amina, amina, amina.
Amina.
Ndio maana ninaita tena frere yangu, frere pia chamusha, uambie wote wenye biko na machapele kisi ni balozi, haiko watu wa Mungu.
Ndio.
Kila mwenye anapita chapele huko muinayo mshingo kumkono yako, wewe na mlozi hakuna nini.
Tofauti.
Tunakuita hapa kuyaonesha kama vile Yesu alisemaka wapi utakuwa na vala chapele. Okay frere, bienvenue, que Dieu vous bénisse.
Amina.
Acha hata micro.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Hakika yote ambayo papa anasema ni kweli.
Ndio.
Kila kanisa yenye iko hapa, yote yenye iko hapa Muropo Simba ni ya shetani, ni ya shetani. Paske wanafanya mambo ambayo haiko ndani ya Biblia. Wamitume wanasema wafanye hivi au wanafanya jinsi wanataka, ambayo iko mwakili yao ndio yenye wanafanya. Kila kanisa yenye iko hapa Muropwe Simba ambayo inakataza watu vyakula ambavyo Mungu aliumba, ile kanisa ni ya shetani, ni ya shetani kabisa, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba chakula yote ambayo Musa alikuwa anakataza ilikuwa inatakasika kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen. Ndio. Imetakasika. Ndio, ndio.
Na ingine jambo joi, msikie, kila kanisa nalalamika, msikie kule, kila kanisa yenye iko hapa Kuropwe Simba ambayo naomba malkia wa mbingu aseme malkia wa mbingu tuombee, ama Maria wa Katolika tuombee.
Oui. Oui. Ndio.
Ile kanisa ni ya shetani, kwa sababu tukisoma Biblia tunakuta ya kwamba Yesu iko nasema, anasema mkiomba muombe Baba yenu aliye mbinguni.
Ndio. Chap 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 chap. Ndio. Ndio.
Lakini ninyi kwa sababu mko wanafunzi wa shetani, mnaruhusu watu waombe malkia wa mbingu.
Ndio.
Nasema kweli kweli, kila kanisa ambayo inafanya maneno kama na ile ni ya shetani.
Ndio, ndio.
Lengine jambo joi, nimesikia papa ametoka kusema ya kwamba
Ndio. Wewe useme tu bana, usinirudilie. Ndio.
nimesikia papa anatoka kusema ya kwamba Kila mtu mwenye yuko hapa ku Rond-Point Simba, mwenye anaziacha kwa manyele, anazifunga funga, ule ni kiumbe cha shetani na ule ni mulaniwa, ni mulaniwa kabisa. Na jambo lingine njoo musikie, kila kanisa ama kila sinagogi yote ambayo iko hapa ku Rond-Point Simba ambayo inabatiza watu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, nasema waziwazi na mbele za Mungu, ile kanisa nao ni ya shetani, ni ya shetani kabisa.
Ndio, ndio. Pombe. Ndio.
Mengine jambo njoo musikie, kila kanisa ambayo inakataza watu pombe, waseme msikunye pombe, ile kanisa ni ya shetani, kwa sababu wanakataza mambo haya, lakini ukiwafuatilia vizuri wanafanya mambo ile, wanaenda kunya pombe mzuri.
Endelea kusema. Oui.
Ukiona padiri iko mgari yake anakataza pombe, lakini ukimuona yenje iko na kunya pombe terrible, ile kanisa nao ni ya shetani, kwa sababu Yesu naye alikunyaga kupombe.
Kila mwenye na uliza.
Kwa hiyo nasema kila mwenyeko na ulizo akuye uliza, kila mwenyeko na ulizo akuye uliza, kwa sababu kama ukiuliza maana yenye tuko nasema ni kweli, ni kweli.
Ndio, endelea tu.
Narudilia tena jambo lingine, njoo musikie, kwa sababu tusibakilie kwenye uongo na tuko naona. Kila kanisa enye kwa bakuropwe Simba enye nakataza watu vyakula, nasema tena ni ya shetani, ni ya shetani kabisa, kwa sababu ile yote inatakasiwa kwa damu ya Yesu Kristo. Lingine jambo njoo musikie, kila kanisa ambayo hiyo kama Yesu ni Mungu, ile kanisa ni ya shetani, ni ya shetani kabisa, kwa sababu tukisoma Tito sura 2 mstari wa 13 inasema ya kwamba Yesu Kristo ndio Mungu wa kweli, lakini wewe padri unasema ya kwamba kuko Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Nasema kila kanisa ambayo ya kwamba Yesu Kristo ni Mungu, ile kanisa ni ya shetani, ni ya shetani kabisa.
Semea hapa.
Narudilia tena, kila kanisa yenye iko hapa ku Rond-Point Simba ambayo inasema ya kwamba Yesu Kristo haiko Mungu, ile kanisa ni ya shetani, kwa sababu wanasema ya kwamba Mungu ana nafsi tatu. Tunakuambia kweli, kama uko mwile kanisa uko mulaniwa, waseme Trinite, waseme Mungu iko Trinite. Ile kanisa ni ya shetani, kwa sababu tukisoma Biblia tunakuta ya kwamba Trinite ambao wanasema haiko ndani ya Biblia. Tunakuita frere, kama uko na ulizo kule ukuye uliza. Narudilia tena, kila kanisa ambayo inasema ya kwamba Yesu Kristo haiko Mungu, ile kanisa ni ya shetani.
Oui. Ndio.
Wanasema ya kwamba kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Deux, trois.
Tunasema kweli kweli, ile kanisa ni ya shetani, ni ya shetani kabisa, kwa sababu tukisoma Biblia tunakuta ya kwamba Mungu ni mmoja na jina ule Mungu ni Yesu Kristo.
Ni ya shetani. Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio.
Wengine jambo ndio msikie, msikie, kila kanisa ama kila sinagogi yote ambayo iko hapa ku Rond-Point Simba ambayo inabatiza watoto wadogo wadogo, ile kanisa ni ya shetani, ni ya shetani kabisa, ni ya shetani.
Ndio. Kamata micro.
Kanisa yote yenye kwa hapa mu Rond-Point Simba ambayo inabatiza watoto wadogo wadogo, nakwambia kweli, ile kanisa ni ya shetani, na kila mwenye mwile kanisa atakufa anaenda kwa shetani.
Ndio. Mwenye anasema tunadanganya kiuliza.
Mwenye anasema tunadanganya, bienvenue, kuya uliza, kuya uliza kabisa. Lengine jambo njoi musikie, yengine jambo njoi, kila kanisa ama kila sinagogi yote ambayo iko hapa ku Rond-Point Simba ambayo inasema ya kwamba Mungu yuko na nafsi tatu, narudilia, ile kanisa ni ya shetani. Na nilisema kukonja niseme ku Rond-Point Simba mzima hakuna kanisa ya Yesu, sauf sie mes frères, à part sie na bandugu yangu, sie ndio tuko mkanisa ya Yesu Kristo.
Ndio.
Kila kanisa nyeko hapa ku Rond-Point Simba ni ya shetani.
Ndio.
Narudia tena, jana tulisema hivi na leo tunakuya sema ni kanisa ya shetani yote Yote yenye iko hapa mu Rond-Point Simba ni ya shetani, kwa sababu tuko na raison, tuko na raison kusema que ni ya shetani, paske amkiuliza mko na maulizo lakini mnabakilia kule, mko na maulizo mnabakilia kule.
Ndio. Pasikia mkie uliza. Tunakuta Endelea frere.
Manake tunasema kweli, kwa sababu mnakatalia kule mkiuliza, tuko nasema kweli, tuko nasema kweli, tunasema ya kwamba kila kanisa yote yenye iko hapa ku Rond-Point Simba na kando kando kule ni ya shetani, ni ya shetani kabisa, kwa jina la Yesu Kristo, ni ya shetani, kwa sababu sie ndio tuko natangaza kweli dunia mzima, sie ndio tuko natangaza kweli, kwa sababu tukiwachunguza wote wanaenda kinyume na maneno ya Mungu, wanaenda kinyume na maneno ya Mungu.
Ndio, ni kweli. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Oui. Ni ya shetani. Tunaikanyagia kwa jina la Yesu. Oui. Oui. Dunia mzima. Oui. Amina, amina. Ya Biblia. Ndio, ndio. Bashia wa
Kama uko na ulizo, tafadhali sana ndugu kuya uliza, maanake ukapita akuye ulizo unasema tuko wa shetani, maanake unadanganya yeye, wewe wa shetani.
Ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio. Ngoja niongeze shofe.
Na ingine jambo ndio musikie, kila kanisa niko mabajia ni ya shetani, baskuti ni ya shetani, wakadeti ni ya shetani, wamasere ni ya shetani, wapadri, ile kanisa ni ya shetani, barevera, ile kanisa ni ya mambaraga, ni ya mambaraga, na wote wenye viko ndani ni baharamu, ni baharamu kabisa.
Baskuti ndio. Ni wakadeti ndio. Mamasere ndio. Ndio, ndio, ndio. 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 Ni ya Baraka. Ndio, ndio. Ndio. Amina, amina, amina. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo kama utakuwa na ulizo ukuye uliza, na kila pastere mwenye iko hapa amesikia hii maneno akijidefendre, akijidefendre kabisa, na kama akuye ni mtumishi wa shetani kweli.
Na kama ukie ni haramu. Amina, amina, amina.
Kwa hiyo tunakaribisha mtumishi wa Mungu atuambie maneno ambayo yanabakilia, tutaendelea tu kuambia.
Okay. Mpaka kieleweke gisi Yesu ndio Mungu.
Amina, amina.
Amina, amina. Nimesema hivi mpaka kieleweke gisi Yesu ndio nani?
Mungu
Kila kanisa nyiko mabashia ni ya nani?
ni ya shetani, ndiyo,
Bashia wote ni wambaraga. Baskuti ni bamwizi wa makuku.
ndiyo,
Bamasere wote ni bambaraga.
ndiyo.
Kanisa yote nyiko mapadri, mapadri wote ni watumishi wa shetani.
Amina, ndiyo,
Wote ni bamajisie. Kanisa kubatiza watoto wadogo ni ya nani? Ni ya shetani.
ni ya shetani,
Kila mwenye anabeba chapele kifua yake yeye naye na mlozi hakuna nani?
ni ya shetani, ni wa shetani, ndiyo,
Hakuna tofauti. Kila mwenye anatia msalaba mduka yake wewe na mlozi hakuna nini? Tofauti. Tunakwambia kweli, tunataka soma Biblia.
ndiyo.
Tunafika kwa wakati ya kusoma Biblia. Kila mtu mwenye iko kule ulibatiziwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Mwenye alikubatizaka ni mlozi, hakutumiwaka na shetani.
C'est sorcier, ndiyo,
Uko naenda poteza muda yako kujisomo.
ndiyo.
Uko naenda poteza muda yako kunini? Kujisomo.
Ukisomo
Hata unatoa sadaka ni nini?
bure,
Bure. Hata unasaidia wajane mayatima ni nini?
bure,
Bure. Hata unaenda kucha kwanza cha pili cha tatu yote ni nini?
bure,
Bure. Kama unapenda ujue, sie tuko na Biblia ndio tunaonaka.
ndiyo,
Biblia ndio inasema vile vyote na vyote vyenye tuko nasema hapa vyote ni vya kweli. Amina, amina.
ndiyo. Amina,
Tunawaambia kweli mwa hii Butembo yote, mwa hii Kongo yote, mwa hii dunia yote, sie ndio tunasemaka kweli ya Yesu.
ndiyo, ndiyo. Amina, amina,
Amina, amina. Watumishi wote wenye biko mwa hii Rond-Point Simba wote ni mashetani, wote walitumiwa na shetani, sote sie na bandugu yetu.
amina, amina.
Wengine kule wenye wanasema njoo wa kweli, tunawalaani sai kwa jina la Yesu Kristo.
Na Yesu Kristo,
Tunawalaani sai kwa jina la nani?
na Yesu Kristo.
Sie ndio tunatangaza kweli ya Yesu Kristo.
Amina.
Na wewe kama uko kule uko na kweli, ukiaonesha kweli yako basi.
Kuya
Huyo hamuone gisi sie ndio wa kweli. Pastor wenu wiko wapi? Padri wenu wiko wapi?
abiko.
Amina, amina.
Amina.
Hawezi sema vile jua najua. Amina, amina.
Banayua besire siste kuya ulizo.
Mwenye iko na ulizo njoo hii. Mikro njoo hii, mikro njoo hii, mikro njoo hii. Mikro njoo hii. Anaogopa moto. Moto ishawaka. Amina. Fire, fire, fire. Amina, amina.
Amina, ndiyo,
Kila kanisa yoyote ya kusimamiwa na mwanamke ni ya shetani.
ya shetani,
Kila kanisa ya kuruhusu mwanamke afundishe ni ya bambaraga.
ya ndiyo,
Kila kanisa ya kusema mwanamke afundishe, mwanamke anapita huku na kabafle. Ujue gisi ule iko natafuta mbwana. Mnasikia?
ndiyo,
Mwanamke mkimwona iko na hubiri huku, mjue gisi ule iko natafuta bwana.
wa Bwana ni mbaraga.
Kama uko mbaraga kaka, mkamate uende mutia kwako, umuuzie sikre, umpatie mai, sasa utamaliza. Kama uko mbaraga, kamatana naye. Alienda tafuta bwana, njoo.
Ndio.
Wanamke wote wakuhubiri ni watu gani?
Ni bambaraga.
Ni bambaraga.
Ni bambaraga.
Ni watu gani?
Ni bambaraga.
Ni bambaraga.
Ndio.
Biblia inasema mwanamke asifundishe, mwanamke akae kimya.
Ndishi kimya.
Wanamke wote hapa ku Rond-Point Simba wenye wanahubiriaka wote ni watu gani?
Ni bambaraga.
Ni bambaraga.
Ndio.
Bambaraga tunawakanyagia kwa jina la nani?
La Yesu Kristo.
Tunawakanyagia kwa jina la nani?
La Yesu Kristo.
Kila mtu akubeba chapelet kushingo yake, wewe na mlozi hakuna tofauti.
Sema yote baba.
Kila mtu akusema kwamba siku ya kuabudu ni samedi, tunakwambia kweli, wewe na mlozi hakuna tofauti.
Hakuna, hakuna.
Amina, amina. Sie watoto wa Mungu tunaabudiaga kila siku, hata lundi, hata mardi, hata dimanche, hata samedi, hata mercredi.
Kila siku. Ndio. Kila siku.
Sie hatuna siku.
Ndio.
Kila wakuzania siku ya kusoma ni samedi, tunakwambia wewe na mlozi hakuna tofauti.
Hakuna tofauti. Hakuna.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina, amina.
Amina.
Kila mtu yoyote nimesema mwenye anabeba chapelet, wewe kutia chapelet mshingo yako. Tunasema saa hii, wakati tulikuwa kule tulilunguza machapelet, na leo kama utatupatia tunaichoma saa hii. Wanawaga natudanganya, wanasema ukizunguza chapelet utakuwa mushire.
Utakuwa mshiri.
Bongo mushire wapi? Tunataka ichoma hapa, tunaichoma kwa jina la nani?
Sema yote baba. La Yesu Kristo.
Yote tunavichoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Amina, amina, amina.
Amina.
Ninapenda nione kule. Pardon. Wanani ndio wanasema niko mushire? Watie mkono yule nione. Alo muoneshe huku. Pardon. Pardon kwanza watoto. Mimi ninajua gisi watoto. Okay, papa ndio ule wa kwanza. Merci. Mwingine nione hata mama mmoja wa kusema niko mshire. Eh? Ah, ni watoto wale.
Ni watoto.
Mutie kidole yulu. Wamasa, niko mshire, niko wa kweli. Wamasa wanaume hapo wanakuwa kimya, baseme
Basi ule grâce, ule grand kule aseme hapana.
Voilà. Ule vile anasema hapana, hamuko washire.
Sawa.
Da, kaka, wewe uko semence ya Yesu. Wewe uko mtoto wa Yesu. Paske kweli kweli ndio yenye tuko nasema hapa.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Kila mwenyewe wote wenye mnasema sie tuko nadanganya. Tunatangaza kweli. Tunasema kweli. Yeye tuko nasema hapa ni kweli.
Ndio.
Na tunawaambia kweli, kama usikie vyetu utakufa, unaenda mumoto bie.
Ndio.
Bie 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 bie. Amina, amina.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Kila mtu mwenye anatia chapelet kifua yake, yeye na mlozi hakuna tofauti.
Hakuna.
Nani mu Biblia ndio alivalaka chapelet?
Hakuna.
Unasikia aseme Yesu ndio alivala chapelet.
Eske Yesu amene.
Tupatie verset. Hana.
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 Si hana frère.
Hana.
Mabakaka tunamwambia kweli, mtu asikudanganye mwa hii Rond-Point.
Hawezi pata. Ndio.
Makanisa zote zenye ziko hapa ni za shetani.
Za shetani. Tunazikanyangia katika jina la Yesu Kristo.
Mwenyewe anajua jinsi iko mkanisa ya kweli ya kuyaonesha kweli yake hapa hapa hapa.
Akuye. Ndio. Akuye.
Njo tunajua jinsi hawatakuya jua hapa kuko moto ya Yesu. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Yesu ndio Mungu wa kweli.
Ndio.
Kila kanisa ya kusema kwamba Yesu haiko Mungu ni ya shetani.
Amina.
Aseme kuna Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu na bichiruti. Amen. Muulize, muulize Biblia, eske vile ndio Biblia inasema?
Ile kanisa ni ya shetani.
Ama mpige alama ya msalaba kwa jina la Baba la Mwana. Eske Yesu alifanyaka na hivi? Amina, amina. Ndio maana tunawaambia wakaka, sie ndio watumishi wa Yesu hapa.
Hakufanyaka, alifanyana
Kanisa yote nyiko kwa masere ni ya Bambaraga. Kanisa yote nyiko kwa masere ni ya watu gani?
ni ya bambaraga, ni ya bambaraga.
Ya Mbaraga. Angalia masera nenda mkufa, tulimwambia jana. Masera nenda mkufa na maziba kidogo kidogo. Lakini miaka 3 angalia padiri iko nagusa maziba yake inakuwa sasa shoshe.
Sasa Amina.
Amina, amina. Tunawaambia kweli na ile ndio kweli.
Ndio.
Wakukasirika na kasirika, mimi ile ndio ni kweli.
Ndio.
Amina, amina. Tuna
Wakashirika kose maya baridi kwa
mai ya baridi njoo ipo wapi hata kwa? Mai ya baridi isha isha. Wewe. Wala mwenye atakasirika anakuja kunywa kwa mai ya baridi. Tumeiuza mule. Mesia tuko nasema kweli tutatoka hapa ku 19. Amina, amina. Hata unakasirika ile njoo.
kweli.
Amina, amina.
Amina.
Kila kanisa ya kusimamiwa na mwanamke ni ya nani?
Ni ya shetani,
Niwaambia wanamke wote wenye mnaonaka biko na ubiri huku, wale wanamke wote ni babaraga, wanakuwa biko natafuta babwana.
ni wabaraga.
Amina, amina.
Amina.
Kama huko Mumbaraga, kamatana na ule mama iko natafuta babwana, haiko na ubiri ya Yesu. Yesu hakutumaka mwanamke ahubiri, ile ndio kweli.
Hapana. Ndiyo,
Wala mnapenda tuwapatie verse eh? Ile ndio kweli mamasa, ile ndio kweli.
ndiyo, ndiyo.
Wakukasirika anakasirika, lakini kweli njoo ile.
Akunye akunye kweli. Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Okay, tunapitia kwengine niveau, tunaenda ku deuxième dimension sasa.
Ndiyo.
Tunataka choma sasa, tunataka choma. Jana tulikwambia leo tutachoma hapa mafoto na machapele. Paske watu walikuwa wanatuambia seme ukichoma chapele utakuwa mshire, utakuwa mshire. Tutazichoma hapa leo, tutachoma.
Muzilete, muzilete.
Amina, amina.
Amina.
Mwingine alituletea mafoto kule Katota, akazania kwamba tutaziogopa. Wakati tulileta alimeti tunataka choma, akasema hapana, mlete foto yangu, mlete foto yangu.
Akakimbia. Eh,
Na tunachoma, tunajua gisi hakuna mwenye alipitaka Yesu foto.
hakuna.
Kila mwenye iko na foto mnyumba yake unasema njoo Yesu. Wewe na mlozi hakuna tofauti.
Amina.
Hakuna mwenye alipitaka Yesu foto.
Ni sanamu niko ndani ya nyumba yake, ni sanamu.
Si ni sanamu ile? Eske Biblia inatuambia tuko na sanamu?
Hapana, ni sanamu.
Haleluya, haleluya.
Amina,
Mamasa tunawaambia kweli. Yenye tuko nawaambia hapa ni kweli. Amina, amina.
amina,
Paske si hatuyapata. Jana ndio tulipata dada moja hivi. Dada moja hivi yeye alikasirika jana akasema akose mko nasema bongo. Asema hapana, wewe nini na nini? Umesema wenye walibatizwa watoto ni watenda moto. Tukamwambia tuseme sie Biblia inasema yule anayeamini, mtoto hawezi amini. Tupatie verse kwenye walibatiza mtoto mdogo. Hakuna hata moja mu Biblia. Mtoto akibatiziwa ngali mtoto, mapadri wanakuwa wamemutia mubulozi. Amina, amina.
amina.
Unaona sasa mtoto anasema mbona na Yesu alimbatizaka? Tupatie verse basi. Biblia nje, mpatie Biblia.
Na ngali mtoto.
Oh. Amina, amina.
Amina.
Hakuna kwenye walibatizaka Yesu na angali mtoto.
Toto.
Unasikia? Unasikia? Mkuwe nauliza, mkuwe nawaambia kweli yote. Sie tunaoneshaka watu kweli. Ndio maana magharibi ya leo tunataka fika kwa wakati ya kulunguza madhabahu yote ya shetani iko mwa hii ropwe. Paske niliwaambia nyie balozi, balozi wenye biko mwa hii ropwe, tangazo. Muko bafarse. Nyie balozi muko maharamu. Nyie balozi muko vikurukuru. Chomola singa anadhania tutastuka. Hata kuhubiri bila mikro tunazoea. Yesu alikuwa kwanza na hana bafle. Si hata ikezimika tunaendelea, tuko watoto wa Yesu, Yesu iko njoo ndani yetu. Amina, amina.
Amina.
Tumusikie verse, tunawapatia verse njoo hii. Wengine walituambia tuko bashire. Na sisi tuangalie na Yesu walitaka kutia kwa misee baseni mushire. Paski mwenye tunabambia hapa njoo kweli. Kama unapinga utakufa unapotea. Mark chapitre 3. Ile ni normal, mapepo sasa iko mabatu zinaanza kufanya hivi. Anataka kukopesha tu. Hatuwezi toka kama unapiga tuko hapa. Kama unapiga tutakuwa tu hapa. Tunasema amina, Yesu asifiwe.
Sasa anafanya nini?
Hatuwezi ogopa. Hivyo pale umefanya nini?
Anafanya nini sasa?
Tusome verse, hatutapata vile. Okay, tuangalie. Yesu naye wanamuita aseme ni mushire. Mark chapitre 3 verset 21. Inasomeka nini frère? Soma sana watu wasikie frère.
Inasomeka hivi: wakati watu wa jamaa yake
Oui frère. Amu wakati watu wa jamaa yake, yani Maria na Josefu, ndio
waliposikia maneno haya,
waliposikia maneno yenye Yesu alikuwa anafanya, ndio
walitoka kumkamata,
walienda kwenye Yesu waseme hiyo Mungu kani mtoto wetu. Wakatayarisha misee, bati wanaenda mtiako misee ye Yesu, ndio
kwa sababu walisema,
kwa sababu walisema nini?
ndiye mwenye wazimu,
Walikuwa nasema kwamba Yesu ni mwenye mazimu.
zimu,
Walikuwa nasema kwamba Yesu ni mwenye mazimu.
mazimu.
Alikuwa anasema Yesu ni mwenye Ndio wakati mnatuita mabashire, ndipo sisi tunafurahi tuseme okay.
Mazimu. Ndio,
Na Yesu walimuita kama mushire, walimuita kama mwenda wazimu.
ndio, zimu,
Sisi tuko wenda wazimu wa Yesu, hatushirike.
ndio.
Amina, amina. Yenye tunawaambia njoo kweli.
Amina, ndio kweli.
Kamata nyingine verse tunabaonesha kisi na mitume walibaita kwamba ni bashire. Actes des Apôtres chapitre 4 verset 13. Tunabaonesha kweli ya Yesu. Amina, amina.
Actes des Apôtres.
Actes des Apôtres chapitre 4 verset 13. Tuangalie na mitume wa Yesu walisema kwamba ni wenda wazimu. Njoo hata unatuita mabashire, si hatukashirike, tunajua kisi tuko nasema kweli. Amina, amina. Na kama unakuta tunasema bongo, kuya onesha mabongo yetu. Eske ushakuya? Hakuna. Kama unapenda kujua, kuya tukufundishe.
Kuya,
Sie hakuna hata padiri mwenye anaweza tudanganya.
ndio,
Niliwaambia mwaibu tembo. Mwaibu tembo yote.
ndio,
Mwaibu tembo hamuna évêque wa Yesu. No, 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 no.
hakuna habako, hakuna,
Hamuna monseigneur wa Yesu. No, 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 no. Mwaibu tembo hamuna révérend wa Yesu. No, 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 no.
hakuna
Wale wa monseigneur, wale wa cardinal, wa monseigneur, wa archevêque, wa révérend, wote ni wa shetani.
barevera, ndio. Amina, ndio.
Haiko wa Yesu. Tunawapatia verse nyingine yenye mitume wa Yesu waliwaita mabashiri. Actes des Apôtres 4:13.
Tunakuya kuwakanyanga katika jina la Yesu.
Tunawakanyaga kwa jina la nani?
Amina, la Yesu Kristo, ndio.
Kwa jina la Yesu. Amina, amina.
Amina.
Okay, Actes des Apôtres 4 4:13 inasomeka nini frère?
Inasomeka hivi: basi walipoona uhodari wa Petro na Yohane
Oui frère. Wakati watu waliona uhodari wa Petro na Yohane, ndio
na kujua ya kuwa ni watu wasio na elimu,
wakasema kwamba ni watu wenye hawakusomaka theology,
wenye ujinga, wakashangaa
wenye ujinga, ndio. Acha kwanza, ule ndio alisema aseme leo nikekuya atanikata mposezi. Ametuma mtoto amesema aseme atuambie aseme baffle yetu anataka omba birimu mikate moto, aseme ndio mlozi wa hapa, aseme yeye ni mlozi wa hapa, donge baffle yetu inataka lungula. Yeye vile ndio hajashindwa, anajua kisi ni moto ndio yenye iko hapa, na akiendelea tunataa oita moto ndio itashuka mbinguni hapa.
Moto siri moto, watasaga meno leo.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Soma pale musikie verite, verite ndio ile.
Inasomeka hivi: basi walipoona uhodari wa Petro na Yohane
Oui frère. Walipoona uhodari wa Petro na Yohane
na kujua ya kuwa ni watu wasio na elimu.
wakasema ni watu wenye habana elimu. Watoto si mmesema tuko bashire, tuko bashire. Bado watoto mnasema tuko bashire. Sasa muko nafanya kwenye bashire nini? Amina, amina.
Amina.
Unajua kisi ni mushire, ipo unaenda shimama, unaenda useme ni mushire. Tena unasimama karibu na mushire. Ndi na wewe huko nani?
Mushiri.
Ndi na wewe huko mushire. Amina, amina.
Amina.
Biblia inasema watoto wao wa mitume wakati walikuwa na hubiri wakasema sema ni watu wasio na elimu, ni wajinga.
Ndio, ndio,
Wakasema ni wajinga, ndio maana na sisi tuko hapa tuko natangaza kweli.
ndio.
Kama huyu abatiziwa kwa jina la Yesu ungali katika dhambi.
Amina.
Kanisa yote ya kubatiza watu kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ni ya nani?
Ni ya shetani, ndio, kwa jina la Yesu Kristo,
Ni ya shetani. Ndio maana tunaikanyaga kwa jina la nani? Kanisa yote yenye iko hapa mwa hii Rond-Point Samson ya kusema kwamba Yesu haiko Mungu ni ya nani?
ndio, ni ya shetani, ndio,
Ni ya shetani. Kanisa yote ya kuhubiri yaseme pombe ni dhambi ni ya nani?
ni ya shetani,
Ni ya shetani.
ni ya shetani.
Amina, amina. Nyie wote wenye mnakunyaka kama hamulewaka mtenda mbinguni, ile ni amina. Lakini kama mmeamini Yesu Kristo.
Amina, amina.
Amina, amina. Pombe haiko dhambi na Yesu alikunyaka pombe. Angalia padri anakuwa natia munani, reverend anakuwa natia mgari yake vitololo vya nguvu nguvu sana. Mesa anafika mchisomo, pombe ni dhambi, ukikunya unalewa utalungula mumoto. Na nyie sasa pourquoi muwaulizake museme mbona Biblia inasema mtu asikuhukumu? Kamata ile verse tunabasomea.
Tunawasomea verse, ndio
Tunawasomea ile verite. Parce que hata kama unavimba me ile njoo ni kweli.
kweli. Leo mutasaga meno leo la Yesu Kristo, la Yesu Kristo.
Utasaga meno leo ni kwa jina la nani? Balozi tunawakanyakia kwa jina la nani? Amina, amina, amina.
Amina.
Endelea frère. Colossiens chapitre 2 verset 16.
Msikie kweli. Sie tunawekaka vyote wazi, hatuvichake. Amina, amina.
Amina.
Tuliwaambia mapastere benu wote wa mwiropwe, tuseme batukute hapa. Eske banezi kuya? Hawezi kuya. Juu najua gisi tunataka bambia, tunabambia makashe.
Ndio.
Mwaibu tembo Mungu mwingine mtumishi aseme njoo kipita. Kipita mtumishi wa shetani aliona moto wakati anakuya kwenye tuko anaenda kuta aseme hapa ni Bashire.
Aliona moto. Hakuresiste.
Akuresiste anaenda mpaka saa hii tuko naendelea kutangaza kweli ya nani? Ya Yesu Kristo.
Ndiyo, ya Yesu Kristo.
Amina, amina.
Amina.
Soma verse pale inasomeka ni Kolosien 2:16. Inasomeka oui.
Inasomeka hivi: basi mtu asiwahukumu ninyi
Mtu asikuhukumu wewe mama. Kama unakunya Mungu tu asikuhukumu. Yesu ndio anasema, haiko mimi ndio ninasema. Ndio.
katika vyakula,
Mtu asikuhukumu katika vyakula. Watu wanakuambia seme usikule chibonde, usikule nyama ya nguruwe, usikule nyama ya ng'ombe, usikule nyama ya nini, usikule nini na nini. Ile Biblia inasema mtu asifanye nini?
asiwahukumu
Mtu asikuhukumu. Endelea cha usomi.
au vinywaji,
Mtu asikuhukumu kwa nini?
kwa vinywaji,
Kwa vinywaji. Kwa vinywaji.
ndiyo
Vinywaji inaanzia kumai, inaenda kutirbo, inaenda kuprimis, inaenda kunini, vile vyote ni nini?
ni vinywaji,
Ni vinywaji. Biblia inasema mtu asifanye nini?
asiwahukumu.
Asikuhukumu.
Ndiyo, ndiyo, amina.
Amina, amina. Malizia verse. Ama kwa siku ya nini? Mtu asikuhukumu.
Au kwa siku ya Sabato
Mtu asikuhukumu aseme haukuheshimia siku ya Sabato. Ule wa kusema vile seeshie.
sedemo.
Ule iko haramu. Amina, amina.
Amina.
Yeye iko mbwa mwitu. Tunamkanyagia kwa jina la nani? La Yesu.
La Yesu Kristo.
Biblia inasema mtu asifanye nini? Asikuhukumu. Ile ndio verite badada. Kama unapenda kujua verite, sie ndio tuko na verite. Padiri hawezi kuambia vile. Hapana. Sie tuko hapa mbalabala kuambia tunatoa pena tutoshe watu mubujinga. Amina, amina.
Amina.
Kamata pale verset 1 Timothée. 1 Timothée chapitre 5 verset 23. Wenye wanaona ba hukumu aseme ungekunywa utaenda mumoto. We mwambie esike mbinguni ni ya babako wewe. Walevi bambaraga wenye biko mwa hii ropwe. Wakiamini Yesu, wakaitika Yesu. Biblia inasema wana uzima wa nini?
Wa milele.
Wa milele. Kufika mbinguni haiko juu ya comportement yako.
Ndiyo, ndiyo.
Haiko juu ya comportement. Amina, amina.
Amina.
Kamata pale 1 Timothée chapitre 5 verset 23 inasomeka nini?
Inasomeka hivi: toka sasa usinywe maji tu,
Oui frère. Paulo anaambia mtumishi, msikie, Paulo anaambia mtumishi wake. Anamwambia nini? Toka sasa usinywe nini?
maji tu,
Usinywe maji tu ndio,
lakini tumia mvinyo kidogo
lakini tumia mvinyo kidogo kwa ajili ya nini?
kwa ajili ya tumbo lako.
Si ndio ule Paulo amesema. Eske mimi ndio nimesema?
Hapana, hapana.
Eske Jacob ndio amesema pale? Sasa anasema wewe unafundisha watu wafanye dhambi. Paulo si ndio ule amesema pale?
Ndiyo,
Maana yake ameambia ule afanye dhambi. Biblia inasema walevi ndio wenye hawataingia mu ufalme. Vedire watu wanakunyaka leo, kesho, kesho yake, wale ndio wenye watahukumiwa. Si ndio vile Biblia inasema?
ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Ndio maana tunawaambia kweli, kila mtu mwenye haya batiziwa kwa jina la Yesu Kristo ungali mwenye dhambi.
Zambi
Hata unatoa sadaka yote ni nini?
ni bure,
Bure. Hata unasaidia mayatima yote ni nini?
ni bure,
Bure. Hata unaenda kucha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne ni nini?
ni bure,
Bure. Hata unaheshimia sabato yote ni nini?
ni hata unaimbia na Mungu yote ni bure, ni bure.
Bure. Hata unaimbia Mungu mchana na usiku yote ni nini? Bure.
Ndiyo, ndiyo,
Ubatizo ya kweli ni wakati umeamini Yesu na unabatizwa mjina ya ule Yesu Kristo.
ya Yesu Kristo, ndiyo.
Hakuna katika Biblia mwenye alibatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Hakuna mkia onesha,
Nani ndio alibatizwa kwa vile? Biblia ndio kia tuoneshe, kia tuoneshe, kia tuoneshe.
bakia onesha, njoo hii
Ndio maana wapasteri, nyewe wapasteri wote wenye Mungu hapa, wenye Mungu ananisikia, nyewe wote sasa mtakia kwenye tuko tunawabatiza.
ndiyo.
Amina, amina. Wapasteri watakuya, wapadri wote wanarudia mumai, tunawabatiza wote. Juu wote ni watumishi wa nani?
Amina.
Wa shetani.
Mashetani, mashetani, amina.
Amina, amina. Ile ndio verite yenye tunamkia waambia leo.
Ndiyo,
Sie ndio tunasema kweli mwaibu tembo yote.
sofe nu, ndiyo, ndiyo, ni mashetani.
Sofe sie. Wengine wote ni wa nani? Wa shetani. Amina, amina.
Amina, amina.
Haleluya, haleluya.
Leo
Tunapenda tuendelee kubambia kitu hiki.
ndiyo,
Kulikuwa mwingine mwenye alikiaka niambia aseme, iko wewe, jua nini unakuwa nasema mama Ule mama atakulaani. Ule mama mwenye alizalaka Yesu atakulaani. Tukabambia kweli na nyewe tunawaambia kweli.
Ndio.
Maria wa Katolika haiko jo mama yake Yesu wa Bible.
Ni pepo mkubwa.
Ni pepo ya Warome yenye tuko na kanyakia sasa kwa jina la nani?
Ndio. Kwa jina
La Yesu. Watoto wanatusaidia kukanyaga kwa jina la Yesu.
kwa jina la
Merci beaucoup, Mungu awabariki.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amina, amina. Alikuwa anafika kule Itafe, anafika kule wake kulio mama amjua ule mama yule anatokea mjua, amemwangalia mjua.
Ndio.
Lakini huko vitumishi vya shetani Moshe. Unakufa mecho wanakwambia angalia mjua, amjua ule. Ipo wengine hiyo njoo ule, hiyo njoo ule mama yetu. Walienda jua, kumbe alikuwa mlozi wa wita ndio mwenyewe anafika mjua kule.
Mjua
Mtu mwenye alikufia mu Yesu arudi yake, wasikudanganye.
arudi yake, tunamkanyagia katika jina la Yesu Kristo.
Maria wa Katolika ni pepo mkubwa, tunaikemea mwa hii roho onode Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Sile ndio verite.
Ndio.
Hata kama unapenda ujue kweli, si hatupitake vyote venye tuko navyo hapa njoo kweli. Maria wa Katolika ni nani? Ni chombo cha nani?
Ni ya shetani.
Amina, amina.
Amina.
Wakati tulikuwa naambia watu tuseme, mwambie makanisa zote, tulimwambia kanisa yote nyiko mabajia, yenyiko mabajia, vaskuti, vakadeti, vamasere, vaafadekere, vaafade Josefo, vajia, ile kanisa zote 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 ni za shetani, haiko za Yesu.
Ndio. Ndio. Eh. Ndio. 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 Ndio.
Biblia njoo hii, mkuye tupatie verse kwenye Yesu aliachaka bajia.
Njoi. Njoi.
Biblia njoo hii, unasikia? Mkuye tupatie verse kwenye Yesu aliachaka baskuti. Amina, amina.
Amina.
Mkuye tupatie verse kwenye Yesu aliachaka bamasere.
Wapadiri.
Wapadiri. Bwana awe nanyi. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapendo ya Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu iwe nanyi wote. Kuanzia leo mwanaume na mwanaume wapandaneko. Na Biblia inasema amen. Kila kanisa ya kubariki mariaji ya mwanaume na mwanamume ni ya nani?
Ni ya shetani.
Kanisa yote ya kubariki mariaji ya mwanaume na mwanaume ni ya nani?
Ni ya shetani.
Kama ni kanisa yako tunaanza kuprepare frere.
Ndio.
Ndio maana niliwaambia hivi, wewe tupa kisu unapenda, angalia kitu. Okay, ndio maana tuliwaambia hivi, tuseme hizi makanisa zote huku ni za wapi? Ndio kwenye Yesu alisemanga mtakuwa na bariki mariaji ya mwanaume na mwanaume.
Hakuna.
Mtupatie verse nyewe wenye Mungu anatuchukia. Soma verse Levitike, Walawi 22 verse 13. Tusikie kama Biblia inasema nini. Kanisa yote yenye iko mwa hii ropwe ya kubariki mariaji ya mwanaume na mwanaume yote ni ya nani? Ya shetani.
Walawi.
Tunaikanyakia kwa jina la Yesu Kristo.
Walawi.
Walawi 22 verse 13. Tuangalie kwanza. 23.
Sema yote baba.
Tunaangalia eske Mungu alituambiaka tukue na bariki, tukue mkanisa yenye wanabarikiaka mariaji ya mwanaume na mwanaume. Ile kanisa deja Mungu anaanza kuonyesha kishi ni ya shetani vile abiaka kuwa hata wapi. Amina, amina.
Amina.
Tunataka waonesha kama kanisa ya Yesu ndio ya wapi na kama ya shetani ndio ya wapi, sawa?
Ndio.
Biblia ndio itatuambia, sawa? 13 inasomeka nini frere? Oui, soma pale frere. Inasomeka nini?
Inasomeka hivi: na mtu mume
Oui. Na mtu mwanaume ndio,
akilala pamoja na mtu mume
na mtu mwanaume akilala na mwanaume saa yeye ndio, kama vile wanavyolala na mwanamke wao wawili,
kama na mwanamke, wamefanya machukizo.
wale wawili mnasikia hapa, amu mtu mwanaume akilala na mwanaume saa yeye, wao wawili wamefanya nini? Machukizo.
Machukizo.
Hata kanisa ya Yesu inasema we mwanaume na mwanaume tutabalungisha na tunawafanya mnafanya mariaje, tunawabariki nao ni watu. Na Bichiru inasema amen.
Shetani.
Biblia inasema mtu mwanaume wao mwanamke akifanya tendo ya ndoa kama na mwanamke saa yeye anafanya nini? Anafanya machukizo. Sie tuko hapa, tuko hapa. Amina, amina. Mache. Amina, amina. Kanisa zote nye ziko hapa Za kufanya nini? Za kubariki mariage ya mwanaume na kama ni kanisa yako, sikia mama, hatukuchukia hapana, dada, hatuwachukia hapana, lakini tunabambia kweli mbele ya Mungu, mbele ya Yesu, ni kanisa za shetani.
Ya shetani.
Vya vile vyaka kuwa mubiblia hakuna, hakuna kwenye Yesu alibarikiaka mariage ya mwanaume na mwanaume. Amina, amina.
Amina.
Si ndio ile kweli? Hata tunawapatia tofauti ya kanisa ya Yesu na ya Mungu. Tunawaonyesha kama kanisa ya Mungu inakuwa namna gani. Mkanisa ya Mungu akose hawezi bariki mariage ya mwanaume na mwanaume. Akoona Naromia na huyu frere yangu Matie, mie Jacob na Matie tunasema banakia na tunawaunganisha nao ni watu. Ninampatia na vizuri. Hapana. Hapana.
Ile ni ya shetani.
Ni kanisa ya nani? Ni kanisa ya shetani. Vile alianza kuwa si ni ya shetani ile.
Ni ya shetani. Ndio.
Njoo wanakwambia aseme hapana, usipate matendo yangu, pata imani ya eklesia. Ache taye mwanaume juu ya mwanaume, donge wale wa mama kishi wanaikala pale, ule anakuwa bwana na ule anakuwa bibi. Na mnakuwa anapandana nako hivi. Hawote wapandaneko. Ache taye.
Ile ni ya shetani.
Biblia inasema ni kanisa ya nani?
Ya shetani.
Ya shetani.
Ndio.
Mama, nasikia. Akameme, inaomba tunaonesha kweli ya Yesu.
Ndio.
Ni kanisa za nani?
Ya shetani.
Hata unapoteza muda yako unatoka moya ya 10 bure. Hata unafanyaka unashoma sapele mpaka mwanzo mpaka mwisho. Brashe singa. Hatu wakashirikie tu ni normale.
Ni watoto wale.
Unasikia wengine wanasema mna mkituonesha bongo yetu Biblia njoo hii. Njoo Biblia. Mkuye ile.
Kuye ndio.
Wa mama, wa dada, jinsi mnaikala pale. Manake jinsi dada ule anakuwa master na ule anakuwa bibi. Nero mnakuwa na tiana kwa mikono hii. Nero padri anakia tunawabariki nao ni watu. Na wazazi wanasema ame ache toka kule we.
Isa na vizuri. Ah.
Amina, amina.
Amen.
Kanisa ya kubariki mwanaume na mwanaume ni ya nani?
Ni ya shetani.
Ni ya shetani, haiko kanisa ya nani? Ya Yesu. Amina, amina. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina, amina.
Amina.
Mwenye wenyewe wanasema tunadanganya. Jua nini mnabakia kule? Si mkionyesha bongo yetu. Tuko hapa.
Ndio.
Tunasema kweli ya nani?
Ya Yesu.
Na leo tumepia panda Mungu hapa.
Na
Wakati tulikuwa na hubiri mkuna Mungu wengine mama wakiatuambia aseme, sie Mungu wetu hapa mkuna ni padiri. Tukasema hapana, yupo ule padiri wenu tunamkanyakia kwa jina la nani? La Yesu Kristo.
la Yesu.
Kila mtu yoyote aliyebatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, mwenye alikubatizaka ni mlozi.
Ndio. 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 Ndio.
Hakutumiwa na nani?
Na Yesu Kristo.
Hakutumiwa na Yesu.
Ndio.
Wote wenye Yesu alitumaka walibatiza kwa jina la nani?
La Yesu Kristo.
La Yesu Kristo.
La Yesu Kristo.
Amina, amina.
Amina.
Sina ndio verite.
Ndio.
Amina.
Amina.
Kanisa yote yenye iko mabajia ni ya nani?
Ya
Ya shetani. Yenye iko mabaskuti ni ya nani?
shetani.
Yenye iko mabakadeti ni ya nani?
Ya shetani.
Munipatie verse kwenye Yesu aliacha bakadete mu Biblia.
Hakuna.
Munipatie verse kwenye Yesu aliachaka bajia mu Biblia.
Hakuna.
Muniachie patie verse kwenye Yesu aliachaka pape mu Biblia.
Hakuna.
Ndio maana papa wa Roma ndio representant wa kwanza wa shetani kudunia. Amina, amina.
Amina.
Le premier représentant de Satan sur terre, représentant wa kwanza wa shetani kudunia ni papa wa Roma wa kanisa Katolika. Njo kweli, hata unapinga njo ile.
Sema yote baba.
Ukasirike, uvimbe, wewe kuya kunya maji baridi me ile njo kweli.
Sema yote
Wakati shetani anatoka kuzimu, usikie bien, wakati shetani anatoka kuzimu, kwenye ananjaka fikia, kwenye ananja fikia, ananja fikia Vatika, na Vatikana analeta mapepo huku kule mumiti, ile mapepo zinaenda kule kwa kardinal, zinaenda kwa eveke, kwa monseigneur, kwa kire.
ni Vatikani.
Lakini si Biblia inatuambia hakuna kwenye Yesu aliachaka pape, hakuna kwenye Yesu aliachaka kardinal, hakuna kwenye Yesu aliachaka monseigneur.
Hakuna.
Musikie mtumishi wa kwanza mwenye Yesu aliachaka. Tunawapatia kweli mjue. Amina, amina. Hakuna kwenye Yesu aliachaka papa. Wapi ndio kwenye Yesu aliachaka papa?
Hakuna.
Eske vile mshaviona?
Hapana.
Tusome verite, msikie verite ya Biblia kama inasema nini.
Tuangalie mtumishi mwenye Yesu aliachaka wa kwanza kama ni nani? Eh? Keba. Wengine walikuwa wanatuambia seme sie Mungu wetu wa huku, Mungu wetu hapa Mungu ni padiri. Tukasema ule Mungu wenu tunamkanyaga kwa jina la Yesu Kristo. Amina, amina.
Amina.
Ndio maana sie tuko hapa tunakia waonesha kweli, tunawaangalia waambia mwenye Yesu aliachaka kama ni nani. Corinthiens chapitre 1 Corinthiens chapitre 12 28.
Tuko na watoto.
Amina, amina.
Amina.
1 Corinthiens chapitre 11 12 verset 28. Walozi biko naja tetemeka, tuko hapo mpaka kieleweke. Walozi wenye walisema bafle yetu italungola, tutatoka hapa, tulikwambia kesho we mlozi utakufa. Walozi wenye walisema watalunguza mabafle zetu, tunawatangazia leo, kesho, leo kama mutubu mwaibu siku wote, kesho mtakufa. Au nom de Jésus.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Wale walozi biko wapi? Watie mdole yulu tuwaone. Dada njoo ule anasema yeye ni mlozi. Na mwingine ni nani? Na dada na ule na ule. Yeye wote. Okay, basi. Sasa manake wenye wanatuzungurukia ni watu.
Ni balozi.
Okay, 1 Corinthiens chapitre 12 verset 8. Tunawachoma kwa jina la nani? La Yesu. 1 Corinthiens chapitre 12 verset 28. Inasomeka nini?
Inasomeka hivi:
Tunaangalia mtumishi mwenye Yesu aliachaka wa kwanza mchisomo. Eske ni Papa wa Roma? Tuangalie. Inasomeka nini?
na Mungu ameweka wengine katika makanisa,
Na Mungu ametia wengine katika makanisa, ndiyo.
wa kwanza mitume, mitume.
Wa kwanza ni nani? Mebale wanasema wa kwanza ni nani? Papa wa Roma. Hapa Biblia inasema wa kwanza ni mumitume.
Ndio,
Kama Papa wa Roma ndio wa kwanza, kumbe Biblia imesema wa kwanza ni Monseigneur, wa pili ni archevêque, wa ine ni curé, wa tano ni askofu, kama vitu gani na vitu gani.
ndio,
Mimi Biblia inasema le premier mwenye Yesu ameacha mkanisa yake, mwenye aliacha mkanisa yake wa kwanza, un apôtre, apôtre, apôtre mwenye wanaita mitume.
ni mitume, ndio, yes,
Ba mitume bote ba Yesu, mu ba mitume bote ba Yesu hamukukuwaka pape, hamukukuwaka curé, hamukukuwaka monseigneur, hamukukuwaka bishope, hamukukuwaka archevêque.
ndio, ndio, hapana, hapana, ndio, amina,
Amina, amina. Balikuwa wote na ni bami.
mitume, amina,
Amina, amina, amina. Ndio maana tunawaambia kweli wale ile makanisa zenu zote. Ndio maana tunawaambia hivi kweli, msikie. Msikuwe na dhania kuko kanisa kwa hii dunia, kuko kanisa mbili. Sawa?
ndio,
Kwa hii dunia kuko kanisa mbili, tunawaambia kanisa mbili zile. Tunawaambia hazo.
ndezi,
Zile kanisa mbili njoo hizi msikie.
ndio,
Kanisa ya kwanza ni ya Mungu, kanisa ya pili ni ya shetani.
ndio, ya shetani,
Tunawaambia makanisa za Mungu na makanisa za shetani, sawa?
ndio,
Makanisa za Mungu ndio wale wenye wanahubiria kasasie wenye mkanisa yao.
ndio,
Amina, amina. Wenye mkanisa yao hamuna papo, hamuna bamasere, hababatizi yake mkopo, habasomaki hata samedi, wewe habiko kwa sabato, wanaenda kujisoma tu kila siku.
hamuna, hakuna, hapana, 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 kila siku,
Wenye hamuna bamasere, hamuna machapele, hamuna bulozi, unasikia?
ndio, hakuna,
Habachimuleke mu visomo byabo, vishimu mule ndio wanabatizia watu. Hapana.
ndio,
Sie kanisa ya Yesu inasimamaka kukila neno yenye iko mu Biblia.
ndio,
Nabatiziaka munini na njo museme vile.
Tunasema sasa kanisa ya pili. Amina, amina. Sasa kanisa ya pili ndio ya wapi? Kanisa ya pili ndio ya shetani.
damu, ndio,
Ile kanisa ya shetani musikie. Mwenye anasimamia kanisa ya kwanza ya shetani kudunia ndio nilisema jina yake nani? Papa wa Roma.
Wamkashikwa.
Yeye ndio anasimamia ile makanisa yote ya nani?
ya shetani,
Ya shetani. Na ile kanisa la shetani ndio za wapi? Msikie. Kanisa ya kwanza ya shetani 1 Catholique, 2 CBK, 3 Adventiste, 4 ERA, Pelere, ile yote, ile yote, ile yote. Amina, amina.
amina,
Tunawaambia kweli bila kuogopa. Sie kazi yenye Mungu ametuambia tunakiaka onesha watu njoo kweli. Kama unapenda tunasoma na verse muangalie.
Pourquoi wale wote ni bashetani juu ya nini? Wengine unaangalia wanakuwa wanasema sie tuko badive, sie tuko basebeka. Meangalia mafundisho yao tunjo ya Bakatoliki.
Ndio.
Wanapinga baahera, unaona? Waera wanasema sie tuko baera. Meangalia jinsi Mkatoliki alibatiza na yeye anabatiza vile.
Acha kutoa.
Ndio maana tunamwambia ile makanisa yote ni moya na mwenye anasimamia ni nani? Ni mmoja. Ninakumbuka mu 2022 walinivotaka na ningali mu visomo vya shetani kule na si ajua njia ya kweli. Wakanivote nikasimamia evangelisation mu jeunesse ya SSM Haibu Tembo. Nikafika hivi tukaenda Murenio. Wakati tunaenda Murenio tukasema mule maneno. Wengine visomo wakasema ibo hatuwezi kamata mpango ule wa pale na haya sema. Ule wa pale ule wa kule mumiti na haya sema. Hatuwezi kamata decision ule na haya sema. Njoo nikaenda leo nti kweshi huku wanakuwa wanatudanganya. Aseme oh, tuko bakatolike, sie tuko basebeka, hatuko baabudu sanamu. Kweshi mwenye anasemaka chimoya, njoo ule wa mumiti. Mie ibo afo. Nikatoka. Wanakuwa wanatudanganya me sadaka yako hata kama uko mupelere, sadaka yako inafika Rome. Hata kama uko muera, sadaka yako wapi? Mumiti. Hata kama uko mudive hapa wanashuka huku, sie tuko masabato na weye. Sadaka yako wapi? Vatika. Hata uko nani unasema mie siko mwabudu sanamu, na wewe sadaka yako banakulaa kwayo. Mie kunitosha yako. Ndio maana mie wote napiganaka nabo basket najua wote ni watumishi wa nani?
Wa shetani.
Wa shetani. Amina, amina.
Ndio.
Wengine wanasema.